Mkoa Dr. Paul Makonda, yeye ameitwa Makonda hili jina kwa sababu anajua kila anapokwenda ana abiria wake nyuma, na leo ndio maana mko hapa mmekusanyana kwa wingi kumfuata Dr. Makonda. Dr. Makonda oye! Asanteni kwa kunisikiliza.
Anavyotekeleza. Leo waje kumwona Samia anavyotekeleza, waje kumwona Samia anavyotekeleza.
Arusha oye! Mgeni wetu rasmi oye! Mheshimiwa Waziri, dadangu mpendwa, waziri wetu wa maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Naibu Waziri, dadangu kipenzi, kakaangu katibu mkuu, kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi akimwakilisha mwenyekiti wetu wa chama mkoa, mkuu wetu wa wilaya, kiongozi wetu wa SHUMATA, SHIUMA na viongozi wote wa meza kuu pamoja na ndugu wananchi mlioko mahali hapa. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwepo hapa, na nitumie fursa hii kipekee kukaribisha sana Mheshimiwa Waziri, wewe na ugeni wako. Na sisi wananchi wa Arusha kwa kweli hatutaiana, tukimwona mgeni tunajua pesa imeingia. Tunaomba muendelee kuja katika mkoa wetu ili tuendelee kuwa sehemu ya kichocheo cha uchumi wetu, lakini kujenga umoja wa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Waziri, ningesema maneno mengi, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri kanifilisi. Kaongelea habari ya umuhimu wa kujiandikisha, jambo ambalo na imani kila mtu aliyekaa hapa amejiandikisha. Ombi langu kwako, kama unaweza kutuma taarifa za umbea, basi ni muhimu sana ukatumia fursa hiyo kutuma taarifa za watu kujiandikisha ili tuweze kuwapata viongozi wazuri watakaotuwezesha kulinda na kuchochea maendeleo katika ngazi yetu ya mtaa na kijiji. Wengi wanafikiri uchaguzi wa serikali za mitaa unawahusu wazee tu, na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema mwenyekiti wa mtaa wa kijiji hana faida kwangu. Lakini iko siku utakuja kujua faida, na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Tusisubiri kufika hatua ya kujuta wakati nafasi tunayo. Arusha yetu inaweza kuleta maendeleo makubwa sana, lakini tuanze na serikali za mitaa. Kwa naombeni sana, na nimefurahi kuona kwamba pale tunajiandikisha upande wa wafanyabiashara, lakini wakati huo huo nimefurahi kuona kwamba tunafanya kazi nzuri ya watu wanaojiandikisha kwenye upande wa serikali zetu za mitaa na upande wa vitambulisho vyetu. Kwa wale wote ambao wana nafasi kupitia hapa jiji na hasa wenye mtaa huu, naomba twende tukajiandikishe ili tutimize haki yetu ya msingi. Mheshimiwa Waziri, jambo la pili ambalo hayo ndio mambo nawasema yasiyowahusu ndio mko bize nayo. Mama, yanayokuhusu ni ya huku, huyo naye yapo ya kwake. Sababu bongo bana, mambo ambayo yani kujadili mambo ambayo hayamuhusu. Tupo. Yale yanayotuhusu tunayaacha. Kwa la pili nitaka kusema, Mheshimiwa Waziri, nakupongeza wewe na timu yako kwa kuwa sehemu ya mabadiliko na kuleta hadhi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo katika taifa letu. Arusha tumeongoza kwenye kujiandikisha kupata vitambulisho vya wafanyabiashara, awe ni mama ntilie, awe ni machinga, awe ni baba katika kundi la walemavu, la vijana na kina mama.
Hizi zote ni jitihada zako kwa namna ambavyo unasikiliza maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anataka wananchi wote wawe sawa, na hasa katika kutumia uhuru wao na fursa za kiuchumi katika kuendeleza maisha yao. Nawapongeza pia wafanyabiashara kwa kukubali kushirikiana na wizara, na hatimaye tumefika kwenye hatua nzuri. Niko nasikiliza kitambulisho chenu jinsi kilivyo. Hakika hongereni, mmepata kitambulisho bora na cha aina yake, na inawezekana si tu kwa Afrika ikawa dunia nzima kitambulisho hicho ni cha pekee. Sikutegemea mimi kuona kitambulisho kimeunganishwa na NIDA. Sikutegemea mimi kuona kitambulisho kimeunganishwa na benki. Sikutegemea kuona kitambulisho kimeunganishwa na fursa zote za muhimu, na mpaka kufika hatua ya kwenda kukopa bila kuweka nyumba, gari wala kiwanja kwa kitambulisho hicho. Na zaidi ya bilioni 18 nimeona zimetengwa. Ni fursa kipekee ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameitoa kwenu. Niwaombe, si tu kwamba tuna deni la kumuunga mkono Daktari Samia, bali tunalo jukumu la kumwombea anapoendelea kudumu katika uongozi, na sisi tunaendelea kunufaika zaidi. Anapoendelea kuchaguliwa tena, na sisi tunaendelea kunufaika zaidi. Kuna wakati natamani ningekuwa kama ndugu yangu alivyo pale, hata mwenezi wa kata, ningewasaidia kujua faida za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu watu wengine hawaelewi ya kwamba chama hiki ni moja ya chama bora si tu Afrika, duniani. Na ndio maana sera zake zinatabirika na zinatoa nafasi sawa kwa watu wote, na ni chama pekee duniani ambacho kina vyama viwili ndani yake. Na siku mkitaka somo hilo nitawafundisha kuona tofauti ya Republican na Democrat ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe Mheshimiwa Waziri, lakini kabla sijakukaribisha niwaambie wapenzi wa mpira, bahati mbaya hatuna timu yetu ambayo imeingia kwenye ligi kuu kutoka katika mkoa wetu wa Arusha, lakini nikaona timu za mpira zikichezea hapa Arusha, sisi tunawaza pesa tu. Mheshimiwa Waziri, jua Arusha ni pesa tu. Yaani ukija na wazo lako lolote la pesa tunakupokea na tunakuunga mkono, kwa sababu tunataka siasa. Tumewachia watu wengine wa mikoa mingine, na baadhi ya vijana ambao wako hapa kwenye huu mkoa wametelekeza familia zao, kwa hiyo hawana cha kufanya, inabidi wapambane. Lakini wale ambao wana familia zao wanahangaika kutafuta nini? Pesa, kwa sababu wana familia za kutunza. Wale ambao familia zao wanatunziwa hawana namna ya kufanya zaidi ya kupiga siasa ya uongo na majungu na vurugu. Kwa hiyo sisi tunataka pesa. Kwa hiyo tulipopiga mahesabu tukagundua kwamba hatuna timu, lakini tuna uwanja wetu, uwanja mzuri, uwanja wa Chama cha Mapinduzi unatakiwa kutumika. Nimetafuta timu ya Coastal Union. Kuanzia leo naomba niwatangazie wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba Coastal Union timu ya Tanga sasa itatumia uwanja wa Arusha kama uwanja wa nyumbani, na kesho wana mechi pale. Kwa hiyo mechi zote watakazocheza katika ligi kuu zitafanyika katika uwanja wao wa nyumbani wa Arusha. Maana yake Simba wakicheza na Coastal Union watachezea Arusha, tumeingiza pesa wana Arusha. Yanga wakicheza na Coastal Union watachezea Arusha, tumeingiza pesa watu wa Arusha. Dodoma wakicheza, Ihefu wakicheza, timu zote watakazocheza nazo uwanja wao wa nyumbani nimewakabidhi uwanja wetu wa Arusha. Tunachotaka sisi ni pesa, hatuna maneno mengine zaidi ya pesa. Kwa hiyo niwaalike, kesho kutakuwa na mechi ya kwanza kama ni uwanja wao wa nyumbani wakichezea hapa Arusha. Nendeni pale kwenye uwanja wetu ili tuingize pesa, na nyinyi wa machinga na wafanyabiashara wadogo mnajua faida hizi mechi, tunaongeza mzunguko wa nini? Wa mapato, na sisi tunahitaji pesa, hatuna maneno mengine. La pili, Mheshimiwa Waziri wangu Gwajima, asubuhi nilikuwa na kikao na balozi wa Urusi nchini Tanzania. Tumekuwa na maongezi naye mambo mengi, Urusi ni miongoni mwa taifa ambalo lina wageni wengi wa kitalii. Tumekubaliana kuongeza mahusiano ili watalii wengi kutoka Urusi waje hapa Arusha. Tunachowaza sisi ni nini? Tumekubaliana na serikali imeshaingia makubaliano ya anga, watakuwa na ndege ya moja kwa moja kutoka Urusi kuja hapa Arusha. Sisi tunachowaza nini? Tumekubaliana vijana, amenipa nafasi ya vijana wa mkoa wa Arusha kwenda kusoma kwenye vyuo vikuu vya Urusi, vijana 90 kutoka kwenye mkoa wa Arusha. Tunachowaza sisi ni nini? Mheshimiwa, tumekubaliana kahawa inayozalishwa katika mkoa wetu wa Arusha sasa itakuwa na wateja na itanunuliwa na mashirika makubwa ya Urusi, na kikao tunakiandaa kati ya wafanyabiashara wa Urusi na wafanyabiashara wa kahawa hapa Arusha. Sisi tunachowaza ni nini? Mheshimiwa Waziri wetu, tumekuwa na mkutano mzuri sana wa kuhakikisha kwamba uwanja wetu unaojengwa hapa, uwanja mkubwa wa AFCON, Urusi waliweza kuhosti au kushiriki katika mashindano ya dunia ya mpira mwaka 2018, na sasa ile kampuni kubwa iliyojenga viwanja vikubwa kule Urusi wakati wa mashindano ya dunia ya mpira, maana yake yale mashindano mnayofahamu ya World Cup, sasa watakuja Arusha washirikiane na wale wanaojenga na kutujengea viwanja vingine vidogo vidogo vinne kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Arusha unakuwa ni sport tourism. Tunachowaza nini? Mheshimiwa, baada ya hapo nilienda kwa Baba Askofu, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Wana miaka 30 wakiomba eneo lao, lakini walikuwa wanazungushwa. Na bahati mbaya tulikuwa na watumishi ambao sio waaminifu na waadilifu. Eti mtumishi wa umma naye analipiga mkwara kanisa Katoliki. Akalipiga mkwara, akatikisa kanisa likatoa milioni 500. Katika hizo milioni 500, milioni 300 zilikuwa ni fedha za ujenzi wa Cathedral, makao makuu ya jimbo Katoliki Arusha. Waumini waliochanga kwa ajili ya ujenzi zikalazimika kwenda kulipwa kwenye akaunti. Wakalazimika pia milioni 200 kwenda kuwaomba waumini wachange kwenye vigango, wakachangishwa ili kwenda kulipa fedha kwenye kununua eneo la kwao. Yaani kiwanja ni cha Katoliki, wakatengenezewa mizengwe kwenda kununua eneo lao, na walipolipa zile pesa hawakupewa hata hati. Tulifanya mkutano hapa, taarifa zilifikia Mheshimiwa Rais Samia, na kwa sababu rais wetu hataki dhuluma, hataki fedha chafu, hataki uonevu, akampa maelekezo waziri wetu Mchengerwa, na sisi leo tumeatimiza maelekezo ya rais wetu mpendwa. Maelekezo ya Rais Daktari Samia yalikuwa ni mawili. Moja, fedha zote milioni 500 zirudishwe kwa kanisa Katoliki. Zimerudishwa. Hata shilingi 100 haikusalia, fedha zote zimerudi. Maelekezo ya pili ya Daktari Samia, eneo ambalo wameliomba kanisa Katoliki kwa ajili ya upanuzi wa ujenzi wa kanisa, wapewe eneo lao. Leo tumeenda kuwakabidhi hati yenye ardhi yenye ukubwa wa square mita 7,503 ikiwa ni mali halali ya kanisa Katoliki. Dr. Samia oye! Kwa hiyo sadaka zimerudi madhabahuni na ardhi zimerudi kwa muumbaji. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Na mimi na waziri wangu Mchengerwa tuliambizana. Nimwambia Mchengerwa, hivi wewe na mimi nani mwenye haki ya kula sadaka? Tukatazamana wewe, tukagundua hakuna. Mimi si mtu wa madhabahuni. Na Mchengerwa akasema, mimi mwenyewe kuswalisha ndugu yangu, naenda nakaa nyuma huku. Kwa hiyo tulipopiga mahesabu tukagundua hatuwezi. Nikamuuliza mkuu wangu wa wilaya, na wewe? Akasema baba, rozari yenyewe napeleka kwenda kuomba baraka. Tukamuuliza mkurugenzi, akasema hivyo. Meya akasema mimi sitaki. Kwa hiyo wote kwa sauti moja tunamuunga Daktari Samia kuhakikisha kwamba kila mwenye haki katika mkoa wa Arusha anapata haki yake. Tunamshukuru sana rais wetu, na nimeona niseme hili mbele yako Mheshimiwa Waziri, wajua hao wengine ni waumini, walikuwa wanachanga kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa kanisa. Matokeo yake kuna watu wakajidai wana nguvu zaidi ya kulitisha kanisa. Kwa hiyo na uhakika kwamba Daktari Samia maelekezo yake tumeyatimiza, na Jumapili hii kama kuna maombi basi Waumini watamwombea kwa kuwa fedha imerudi kwa wenye fedha yao na ardhi imerudi kwa wenye ardhi yao. Tumekuta pale kuna magari ya polisi yamepaki paki pale na nini na ukuta, tukawaambia polisi, mna mambo mawili, mchague moja. Aidha muhamishe magari yenu yote ama mwanze kulipa kodi kanisani kwa kutumia eneo la wapi? Hamna mbadala mwingine. Kwa hiyo na wao wameelewa, na kesho tunapandisha ukuta wa kuweka demarcation ya kwamba mali ya kanisa hakuna anayeweza kuigusa. Mheshimiwa Waziri, tuna mengi ya kusema, lakini itoshe kusema kwamba tunamshukuru sana rais wetu na tunaipongeza sana benki ya NMB. Imekuwa moja ya benki bora zinazofanya kazi vizuri ndani ya mkoa wetu na hata katika ulinzi wa mkoa wetu wametuchangia pikipiki 20 kuhakikisha kwamba polisi wanapita kwenye mitaa ya Arusha na kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama. Nilikuwa nimeandika kikaratasi lakini naona kama nimesahau. Swala la ukatili. Mheshimiwa Waziri anahangaika sana na ukatili wa kijinsia. Hivi kweli Arusha na sisi tuingie kwenye rekodi ya kuongoza ukatili? Tusikubali na wala tusifiche watu wanaotenda matendo ya kishetani na kuangamiza haki ya mtu kuishi. Tuiunge mkono imani tulizonazo. Imani zote zimetuzuia matendo ya nini? Yako mambo ya ulawiti, yako mambo ya ubakaji, yako mambo ya ukeketaji, yako mambo mengi yanayofanyika ambayo yako kinyume na haki za binadamu. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Arusha, tusikubali kuwaficha na tusikubali kushiriki matendo hayo yasiyostahili. Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi njema na nzuri. Nampongeza na katibu mkuu wetu pamoja na dadangu kipenzi naibu waziri, na tunawaombea kwa sababu kazi yenu ni ngumu, sio kazi rahisi. Wako watu wanafanya matendo haya lakini wanajificha, na familia zingine zinamalizana kimya kimya kimya. Sasa ufike wakati wa kupambana na haya mambo. Na Mheshimiwa Waziri, nitakuomba upange ziara nyingine uje. Tuna NGO zaidi ya 1200 katika mkoa wetu wa Arusha. Nilikaa nao kikao, wakanieleza changamoto zao. Ningetamani sasa tuje tufanye mkutano wa mwisho wa kuwapatia majibu ili nao wafanye shughuli zao za maendeleo pasipokuwa na shida yoyote ile. Lakini sambamba na hilo, ziko taarifa sijazithibitisha za kwamba hali ya ulawiti kwenye baadhi ya shule umekuwa mkubwa, na hizo shule ziko ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Ninaomba kuwaomba walimu wote, hasa walimu wakuu, wahakikishe kwamba wanafanya majukumu yao ya kusimamia maadili katika shule zao. Siku ikibainika kwenye shule kuna matendo hayo na mkuu wa shule umekaa kimya, utajua kama nimeletwa na Mungu na Samia aliweka signature niwe mkuu wa mkoa hapa. Siku ikibainika mkuu wa shule na timu yako ya kwamba kwenye shule yako kuna ulawiti, tumekukabidhi watoto wetu na tunakulipa mshahara na ni pesa za wananchi ambazo zimeletwa na serikali ya Daktari Samia, unakula na posho ya madaraka, alafu kwenye shule yako kuna watoto wetu wanalawitiwa, ndio siku utakayotambua ya kwamba Mungu amenituma na Rais Samia aliweka signature niwe mkuu wa mkoa huu. Hakuna mzazi anayefurahi mtoto wake kulawitiwa. Hakuna mzazi anayefurahi mtoto wake kubakwa. Walimu hasa mnaosimamia shule, ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, msije mkakutana rangi inayokuonyesha wapi kuzimu kwa nafasi uliopewa ya kwenda peponi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, ninaomba sasa nichukue fursa hii kwanza kukukaribisha useme nasi, lakini la pili, baada ya hapo kukuomba Utukabidhie wale wawakilishi wetu ambao ndio watasimama kwa niaba ya kupokea vitambulisho vyetu, ikiwa ni ishara ya uzinduzi. Na utakaporudi tena, Mheshimiwa Waziri, kampeni hii utakuta tumepiga hatua kubwa. Tunataka Arusha iongoze kila mfanyabiashara anayedondoka kwenye hili kundi atambe na kitambulisho chake kinachoweza kumpa mkopo. Na Mheshimiwa Waziri, nikwambie tu, una vijana wazuri, wengine nilikuwa nao kwenye ziara zangu. Hebu msimame wale ambao mlikuwa mnaongoza ziara. Unaona hawa nilikuwa nazunguka nao wakati nikiwa mwenezi. Mwingine yule pale, hebu simameni tu. Na huyo kijana ambaye tulianza naye Dar es Salaam, siku hizi unavaa na suti, umekuwa na kitambi. Maisha yamebadilika bwana. Vijana wazuri, wengine hawapo, wako wengine kwenye mabodaboda. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Nimefarijika leo kuwaona hapa na karibuni nyumbani, huu ndio mkoa wenu. Mheshimiwa Waziri, karibu sana useme nasi.
Combination sound.
Yo, yo. Wananiita Konde Samia,